Katika homoni ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo makini sana kipindi ambacho anatafuta ujauzito ni homoni ya maziwa itwaye homoni ya prolactin. Homoni hii ikiwa juu sana, mwanamke anaweza asipevushe mayai na anaweza akawa ana dalili zote za kuwa na mimba, yaani anaweza akawa na kichefuchefu, anaweza akawa na homa za asubuhi, maziwa anaweza kujaa ili hali hana mimba kabisa. Baadhi wanawake wengine huwa wanapata ukavu sehemu zao za siri na wanakosa hamu kabisa ya tendo la ndoa. Pale wanapoenda hospitalini, wanaenda kufanya ultrasound, wanaambiwa hawana tatizo lolote na hawawezi kubeba mimba. Katika wanawake ambao nimewasaidia ni kuondokana na hii changamoto ya homoni ya maziwa ya prolactin, kwenda kuirekebisha ikae katika mfumo wake vizuri na kumwezesha mwanamke anapohitaji kubeba mimba ili aweze kubeba mimba kwa urahisi. Kama wewe ni mwanamke na unasumbuliwa na hormone balance, jua kabisa homoni yako ya prolactin iko juu na inakusababishia wewe mayai yako kutokupevushwa. Na inawezekana umetumia dawa za hospitalini za mara kwa mara na umeshindwa kupata matokeo, lakini mimi ninaweza nikakupa dawa ambazo zitaenda kutatua changamoto yako na ukabeba mimba na ukafurahia mtoto wako. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video hii.